Filamu inaanza pembezoni mwa mto mmoja. Hapa tunakutana na mzee mmoja mwenye asili ya Kijapani. Mzee huyu bwana alikuwa anaandaa chambo kwa ajili ya kuweza kuvua samaki, na unaweza ukadhani kwamba ni samaki wa kawaida, lakini kaa chini uweze kunisikiliza, kwani hapo mbele kwenye filamu hii utapata kuelewa chambo ambacho alikuwa anaandaa alikuwa anatega samaki au la. Tuendelee na filamu. Upande wa pili tunakutana na askari polisi mmoja anayefahamika kwa jina la Jong. Leo hii bwana, asubuhi na mapema alipigiwa simu na maskari polisi wenzie na kupewa taarifa ya kwamba baba mwenye familia ameweza kuua familia nzima kwa kutumia kisu, hivyo anahitajika kufika eneo la tukio haraka iwezekanavyo. Jongu baada ya kufika kwenye eneo la tukio aliweza kushangaa sana. Huyu mtuhumiwa ambaye alikuwa anahusika kwenye mauaji ya familia yake alikuwa na mapele mwili mzima. Hii ilimshangaza sana Mr. Jongu, lakini wananchi wa sehemu hii wanasema ya kwamba tokea mzee yule wa Kijapani alipofika kwenye hiki kijiji kumekuwa kuna mauaji mengi sana yanayotukia mara kwa mara, lakini pia kumekuwa kuna ugonjwa ambao hawaelewi chanzo chake ni kipi. Watu walikuwa wanatokwa mapele kama jinsi tunavyomuona huyu muuaji. Lakini Jong baada ya kurudi kwenye kituo cha polisi akiwa na askari mwenzie, aliendelea kuzisikia zile rumors ambazo alikuwa anazisikia kutoka kwa wanakijiji juu ya yule mzee wa Kijapani. Lakini kipindi ambacho stori zilikuwa zinaendelea, ghafla umeme uliweza kukatika, na kwa kuwa mvua zilikuwa zinanyesha na radi zinapiga, maskari polisi hawa walimuona mama mmoja akiwa amesimama nje ya mlango wao akiwa hajavaa kitu chochote. Siku ya pili ilipofuata, bwana walipigiwa simu kama kawaida, na leo hii walipewa taarifa ya kwamba kuna mama mmoja ambaye amechoma moto nyumba yake na kupelekea wanafamilia kadhaa kuweza kupoteza maisha na wengine kupata majeraha. Jong baada ya kufika pale na maskari polisi wenzake, wanafamilia ambao walikuwa ni majeruhi wakaanza kuwavamia maskari polisi akiwemo na Jong mwenyewe, na kipindi ambacho anaendelea kujaribu kuwatuliza hawa watu, Jong leo hii alifanikiwa kumuona yule mzee Mjapani akiwa naye amesimama kwa pembeni pamoja na raia huku akilishuhudia hili tukio. Jong alijiuliza maswali mengi sana. Je, juu ya kile ambacho anakisikia, uhusiano wa huyu mzee na kile kinachotokea kwenye hiki kijiji kuna ukweli wowote au la? Lakini asubuhi na mapema waliweza kupigiwa simu ya kwamba yule mama aliyechoma nyumba na kupelekea watu kadhaa kuweza kupoteza maisha na wengine kupata majeraha wamemkuta juu ya mti akiwa amejinyonga. Jong pamoja na askari mwenzie pindi walipofika eneo la tukio wakiwa wameachwa wafanye upelelezi, lakini pia kuweka ulinzi ili mtu yoyote asiweze kuingia ndani ya ile nyumba. Ebana, Jongu akiwa hapa leo hii anakutana na mwanamke aliyejitambulisha kwa jina la Momyong. Neno hili lenye asili ya Kikorea lina maana ya kwamba binti huyu hana jina. Momyong akamchukua Jongu mpaka ndani ya ile nyumba na kumuonyesha sehemu ambayo yule mzee alitumia kufanya mauaji kwa familia yake. Lakini pia Miss Momyong akaendelea kumpasha habari Jongu ya kwamba yule bibi kabla ya kupoteza maisha aliniambia ya kwamba yule mzee mwenye asili ya Kijapani ni mzimu na si mtu wa kawaida. Jong akashtuka sana kusikia tena hizi habari za huyu Mjapani. Lakini pia Momyong akamuuliza Jong ya kwamba je, ulishawahi kumuona huyu mzee wa Kijapani? Jong anajibu anasema kwamba alimuona kama mara mbili hivi. Ndipo Momyong akampa onyo la kwamba kuwa makini, kwani yule mzee kabla ya kupoteza maisha aliniambia ya kwamba endapo ukimuona yule mzee wa Kijapani basi jua upo hatarini ya kunyonywa damu yako huku ukiwa unajiona, sababu mzee huyu huwa haonekani kwa watu wa kawaida. Kipindi ambacho stori hizi zikiwa zinaendelea kutoka kwa mwanamke huyu asiyejulikana ametokea sehemu gani, Jong aliweza kupigiwa simu na pindi alipotoka kwenda kuipokea alimpasha hizi habari askari mwenzie ambaye alikuwa naye kwenye hii kesi. Lakini baada ya kurudi ile sehemu ambapo alikuwa amekaa na yule bibi aliweza kukuta hayupo, na katika harakati za kumtafuta huku na kule alifanikiwa kumuona yule mzee wa Kijapani akiwa anakunywa damu ya mnyama. Hii ikamfanya kupata mshangao mkubwa sana na kubaki akiwa amesimama ajui nini afanye. Lakini ghafla yule mzee wa Kijapani alimuona Jongu na kuanza kumkimbiza. Jong hakuweza kukimbia mbali na kudondoka chini, ndipo yule mzee wa Kijapani akamsogelea na kusimama mbele yake akiwa amevalia tu bukta ya ndani na macho yake akiwa yanawaka moto. Jong akaanza kupiga kelele za kuomba msaada na yule mzee akawa anamsogelea ili aweze kunywa damu yake. Lakini ghafla tunamuona Jong akiamka usingizini na kupiga kelele kubwa. Kumbe bwana ilikuwa ni ndoto. Na Jong baada ya kuamka, mke wake aliingia ndani akiwa amebeba dawa, na pindi alipomuuliza Kama anaumwa au la, alimwambia ametoka kumchukulia dawa mtoto wao kwani hajisikii vizuri. Jong baada ya kumwona mwanae alielekea mpaka sehemu moja ambapo anapatikana mwindaji mmoja maarufu sana kwenye hiki kijiji, na baada ya kufika pale akamuuliza kama anazifahamu habari zozote juu ya yule Mjapani. Mwindaji akaanza kumwelezea Mr. Jongu ya kwamba safari moja nilikuwa ninaenda kuangalia mitego yangu kama itakuwa imenasa mnyama yoyote niweze kuchukua, lakini pindi nilipofika sehemu za milimani niliweza kumkuta yule mzee uso wake akiwa ameudumbukiza ndani ya mnyama mmoja huku akinywa damu yake, na kipindi ambacho nilikuwa nimejificha yule mzee aliweza kuniona na kunifuata, na uso wake wote ulikuwa umejaa damu na macho yake akiwa anawaka moto. Kitu alichokuwa anakielezea huyu mwindaji ni kama kile ambacho alichokiona kwenye ndoto mtaalamu wetu Jongu. Ndipo Jongu akamuuliza yule mwindaji kama anaelewa yule Mjapani anaishi sehemu gani, na kwa kuwa address ya kumfikisha sehemu ile ilikuwa haiwezi kuelezeka, hivyo hapa yule mwindaji akaamua kuweza kumpeleka Jongu pamoja na huyu askari mwenzie. Lakini kipindi ambapo alikuwa anapandisha ule mlima kuelekea katika sehemu ambapo alikuwa anaishi yule Mjapani, ghafla mvua zikaanza kunyesha zikisindikizwa na radi, kitu ambacho kilimtisha sana yule mwindaji kuweza kuendelea na safari. Akahitaji kurudi nyumbani, lakini baada ya kupiga hatua kadhaa alipigwa na radi na kuanguka chini pale pale. Hivyo hapa Jongu pamoja na yule askari safari ya kwenda kwa yule Mjapani ikafa na kuamua kumchukua yule mwindaji kumrudisha mpaka hospitalini. Jongu baada ya kurudi nyumbani, hali ya mwanae ikaendelea kuwa mbaya, kwani mtoto huyu alikuwa anajinyonganyonga na kupiga makelele, na pindi mtaalamu wetu Jongu alivyomshika yule mtoto, Yojini akamwelezea baba yake ya kwamba kuna mtu anayejaribu kuingia ndani ya hii nyumba. Haya maneno kipindi ambacho Yojini alikuwa anayaongea, mama Jongu alikuwa kwenye chumba cha jirani na aliweza kusikia kila kitu. Na asubuhi pindi palipopambazuka, alimchukua Jongu na kumtoa nje na kumweleza ya kwamba nimeongea na mama wa jirani aweze kunitafutia mganga mzuri ili aje aweze kumwangalia binti yetu, hivyo kuwa tayari wakati wowote nitakufuata ili uweze kunipatia kiasi cha fedha. Japokuwa siku ile walishia njiani, lakini leo Jongu akawa anahitaji kwenda kwa yule Mjapani ili aende akajiridhishe kile anachokisikia kama ni kweli au la. Hivyo hapa akamchukua askari polisi mwenzake, lakini pia akamchukua shemasi kutoka kanisa Katoliki ambaye alikuwa na uwezo wa kuongea Kijapani ili aende akawasaidie kuongea na yule mzee. Ebana, safari yao leo hii walifanikiwa kufika mpaka kwenye ile nyumba ambayo anaishi yule Mjapani iliyopo katikati ya msitu. Ebana, baada ya kufika hapa walikuta yule Mjapani hayupo, lakini alikuwa anamiliki mbwa mmoja mkali sana ambaye alikuwa amefungwa kwa upande wa nje. Hivyo hapa wakawa na uhuru wa kupita chumba kimoja kimoja kufanya uchunguzi, lakini upande ambao alikuwa amepita yule askari mwingine alipigwa na butwaa baada ya kuweza kukuta picha za watu wote ambao walikuwa wamepoteza maisha kwenye hiki kijiji, lakini pia baadhi ya vitu vyao ikiwemo nguo pamoja na viatu. Huyu askari polisi akiwa amepigwa na butwaa kwa upande wa ndani, huku nje shemasi wetu pamoja na mtaalamu wetu Jongu aliweza kuvamiwa na yule mbwa, lakini walifanikiwa kukimbilia kwa upande wa ndani na kuanza kujitetea, lakini ghafla yule mbwa alitulia baada ya yule mzee wa Kijapani kuweza kufika. Mzee huyu wa Kijapani baada ya kufika pale aliangalia vitu vyake kama viko salama, na baada ya kujihakikishia kwamba kila kitu kipo kama jinsi alivyokiacha, aliwaruhusu hawa watu watatu waweze kuondoka sehemu hii. Wakiwa njiani, yule askari polisi mwingine alionekana kupigwa na butwaa mpaka muda huu. Ndipo Jongu akamuuliza kwamba umeona nini mle ndani mpaka kimekufanya upoe kama hivyo? Yule askari akaanza kumwelezea Jongu ya kwamba huyu mzee ni mhalifu, kwani mle ndani kuna picha za watu wote ambao wamepoteza maisha kwenye hiki kijiji, na huwa anachukua picha kipindi ambacho mtu akiwa mzima na afya yake, lakini pia huwa anachukua picha zao kipindi ambacho watu hao wamepoteza maisha, na hata baadhi ya vitu vyao vya hawa watu waliopoteza maisha nimeweza kuvikuta ndani ya kile chumba. Nina uhakika mzee huyu huwa anachukua vitu vyao na kwenda kuvifanyia majambos. Jongu akiwa amepigwa na butwaa, yule askari polisi akampatia kiatu ambacho kilikuwa kimeandikwa jina la mtoto wake. Hizi taarifa bwana zilimshtua sana Jongu, na baada ya kurudi nyumbani wakati wa usiku, kipindi ambacho mtoto wake alikuwa amelala, alienda kukagua katika chumba chake na kuanza kukuta vitu vya ajabu akiwa amevichora kwenye daftari lake. Lakini pia baada ya kwenda kukagua kwenye mwili wake alikuta ameanza kutokwa na mapele kama ya wale watu ambao walikuwa wamefanya mauaji kwenye familia zao, na inasemekana ya kwamba endapo mtu akianza kutokwa na haya mapele, ujue muda si mrefu atafanya mauaji kwenye familia nzima. Hali ya Yojini iliweza kumuumiza sana mtaalamu wetu Jongu, lakini siku iliyofuata aliweza kumchukua yule shemasi na kuelekea naye mpaka kwenye ile nyumba ya yule Mjapani, na leo hii waliweza kumkuta yule Mjapani. Ndipo Jongu alienda kwenye kile chumba na kuangalia zile picha alizokuwa ameambiwa na yule askari polisi mwenzake na kukuta hazipo, na baada ya kuweza kumuuliza Huyu Mjapani zile picha zimeelekea wapi pamoja na vile vitu vya wahanga kwenye hiki kijiji. Yule Mjapani alijibu na kusema kwamba amevichoma moto. Hili lilimkasirisha Jong-gu na kuamua kwenda kuvunja madhabahu ya kiganga ya huyu mzee, lakini kipindi ambacho alikuwa anaendelea kufanya hilo jambo alivamiwa na mbwa ambaye alikuwa anamilikiwa na huyu Mjapani ambaye alipambana naye na kumuua. Na baada ya kutoka nje, Jong-gu alimwamrisha huyu mzee aondoke kwenye hiki kijiji kabla ya serikali kumchukulia hatua. Hali ya Yojin binti yake na Jong-gu kaendelea kuwa mbaya, hivyo hapa mama mkwe wake akaleta sangoma kama jinsi alivyokuwa ameahidi. Sangoma huyu aliyekuwa anajulikana kwa jina la Igwang, baada ya kuweza kufika pale akaanza kufanya mambo yake ili kuweza kutoa lile pepo lililokuwepo ndani ya huyu bibie. Lakini upande wa pili kwa yule Mjapani, naye alikuwa anafanya matambiko ndani ya lile jumba lake lililopo katikati ya msitu. Kipindi ambacho haya matambiko yote akiwa yanaendelea, Yojini akaanza kupiga kelele kutokana na maumivu aliyokuwa anayapata. Jong-gu baada ya kuona hivyo akavuruga haya matambiko na kuamua kumpeleka binti yake hospitalini. Na kipindi ambacho binti yake alikuwa anaendelea kupata matibabu hospitalini, Jong-gu aliamua kuelekea kwa yule sangoma na kumuuliza kipi aweze kufanya ili aweze kumsaidia mtoto wake. Huyu sangoma akamwambia ya kwamba kwenye hiki kijiji kuna yule mzee wa Kijapani na yeye ndio sababu ya mambo yote haya, kwani yeye si mtu bali ni mzimu. Jong-gu akamuuliza huyu mganga wa kienyeji kama ni hivyo basi mwanangu amekosea jambo gani mpaka huyu Mjapani aweze kumsababishia magonjwa kama haya. Ndipo yule sangoma akamwambia Jong-gu ya kwamba ukihitaji kwenda kutega samaki ni lazima utumie chambo. Hivyo huyu mzee hutumia mara nyingi mitego kuweza kuingiza king wanakijiji wengi, na endapo ukiingia kwenye mitego yake basi anakupatia hayo maradhi ambayo yanakupelekea kufanya mauaji kwenye familia yako nzima. Hili jambo Jong-gu likamtia hasira, hivyo hapa akaamua kwenda kuchukua marafiki zake kadhaa na kuelekea kwenye ile nyumba ya yule Mjapani. Lakini baada ya kufika pale alikuta yule Mjapani hayupo, na kipindi ambacho anazunguka huku na kule waliweza kuvamiwa na mwanakijiji mwingine ambaye naye alikuwa amepata maradhi ambayo alikuwa anasababishwa na huyu mzee wa Kijapani. Hili jitu baada ya kufika hapa lilimjeruhi Shemasi kwa kumng'ata shavu lake, na ndipo Jong-gu pamoja na marafiki zake akapambana na hili jitu na kuweza kulimaliza. Lakini kipindi ambacho mpambano huu ulikuwa unaendelea, yule Mjapani alikuwa kwa pembeni anaangalia. Jong-gu pamoja na wenzake akiwa wamechoka. Baada ya kuweza kulishinda hili lijitu, alifanikiwa kumuona yule Mjapani na kuanza kumkimbiza pasipo mafanikio ya kuweza kumkamata. Jong-gu pamoja na marafiki zake wakiwa njiani anarudi kuelekea nyumbani, mtaalamu wetu akiwa na mawazo sana juu ya hali ya mwanae inaendeleaje. Hapa akawa anajaribu kumpigia simu mke wake, lakini kwa wakati huu ilikuwa haipokelewi, na kwa kuwa yeye ndio alikuwa ni dereva, hivyo umakini wa kuendesha gari ukawa ni mdogo, hali iliyopelekea kuweza kugonga kitu. Na baada ya kuweza kushuka, waliona kile kitu ambacho alikuwa amekigonga, kumbe alikuwa ni yule Mjapani. Hivyo Jong-gu pamoja na rafiki zake baada ya kuweza kukaa kwa muda kushauriana ni nini waweze kukifanya, waliamua kuchukua ule mwili wa yule Mjapani na kuweza kutupia kwenye maporomoko. Kitendo hiki wakati wanakifanya Jong-gu pamoja na marafiki zake, Bibi Momyong alikuwa kwa mbali juu ya mlima akiwashuhudia. Lakini kwa upande wa yule mganga Igwang, yeye alitamka na kusema kwamba naona chambo tayari kimeshaliwa. Yani hapa alikuwa anamaanisha ya kwamba mtego uliokuwa umetegwa na yule mzee tayari umeshampata mtu. Jong baada ya kurudi nyumbani alimkuta mwanae amepata nafuu na hali yake inaanza kuimarika. Lakini kwa upande wa Shemasi anafika sehemu moja ambayo inaonekana kama kuna tukio la mauaji limeweza kutokea, na baada ya kuingia ndani alimkuta yule afande ambaye walienda naye siku ile ya kwanza na mtaalamu wetu Jong-gu kwenye ile nyumba ya Mjapani akiwa amefanya mauaji na yeye mwenyewe kupoteza maisha, na huku mwili wake ukiwa na mapele ya kuonyesha kwamba naye kifo chake kimesababishwa na yule mzee wa Kijapani. Hii ilimuumiza sana huyu Shemasi, kwani watu hawa walikuwa na undugu. Lakini upande wa yule mganga Igwang anagundua kwamba yule Mjapani ambaye alikuwa anadhania ni mzimu si kweli, bali kuna mtu mwingine ambaye anayesababisha maradhi kwenye hiki kijiji. Akafunga safari kuelekea kwenye nyumba ya kina Jong-gu ili kwenda kumpasha hizi habari, lakini baada ya kufika pale akaanza kutokwa na damu puani pamoja na mdomoni. Pembeni yake alikuwa anaonekana bibie Momyong. Mganga huyu pindi alipomuona Momyong alianza kutapika damu na kuanguka chini, ndipo bibie Momyong akamwambia huyu mtaalamu aweze kuingia kwenye gari lake na aondoke na asiweze kurudi tena kwenye hii familia. Mganga huyu akiwa njiani kuelekea nyumbani kwake alimpigia simu Jong-gu na kumwambia ya kwamba yule mzee wa Kijapani sio mzimu, bali mzimu halisi ambaye anayesababisha mauaji kwenye hiki kijiji ni bibie Momyong. Jong-gu hizi taarifa ziliweza kumchanganya na kurudi nyumbani kwake mbio ili kwenda kumwangalia binti yake Yojini kama yupo au la. Lakini baada ya kufika pale alikuta Yojini hayupo, ndipo akaanza kumtafuta huku na kule. Akiwa nje Nje anamwangalia binti yake Yojini, aliweza kukutana na bibi Momyong. Jongu alijaribu kumuuliza Momyong ni wapi ambapo amemuona binti yake Yojini, lakini pindi alipoona hapewi majibu yanayoeleweka akawa anahitaji kuondoka. Ndipo bibi Momyong akamwambia mtaalamu wetu Jongong ya kwamba usiondoke na kurudi nyumbani, kwani ukifanya hivyo familia yako yote itaweza kupoteza maisha, sababu kwenye nyumba hiyo kuna pepo mchafu ambaye anahitaji kuingia, na mimi nimeweka mtego wangu, na huo mtego wangu unaweza tu ukafanya kazi endapo wewe ukiwa haupo nyumbani, na endapo tu ukirudi basi mtego wangu utaweza kuharibika na watu wote kwenye ile nyumba watapoteza maisha. Akiwa bado anasikiliza ushauri kutoka kwa bibi Momyong, yule Sangoma Igwang akaweza kumpigia simu mtaalamu wetu Jongung na kumwambia ya kwamba mimi nipo njiani na kuja nyumbani kwako ili niweze kukusaidia, hivyo nakwambia ya kwamba usiondoke nyumbani kwako, kwani tu ukiondoka familia yako yote itapoteza maisha. Lakini Jongung akamwambia kwamba kwa sasa sipo nyumbani, nipo na huyu mwanamke. Mganga huyu baada ya kusikia hivi akamwambia mtaalamu wetu Jongung ya kwamba hakika anakuambia usimwamini huyo mwanamke, kwani ukifanya hivyo utapoteza kila kitu kwenye maisha yako. Lakini baada ya Jongung kuweza kukata simu ile, Momyong alimwambia ya kwamba usimwamini huyo shamani, sababu huyo shamani pamoja na yule mzee wa Kijapani wanafanya kazi pamoja. Maneno haya mtaalamu wetu Jongung yakabaki anamchanganya, akiwa haelewi ni nani amwamini, yule shamani ama bibie Momyong. Momyong akaendelea kumwambia ya kwamba inabidi ukae na mimi hapa na usirudi nyumbani kwako mpaka kipindi ambacho utasikia jogoo wakilia mara tatu. Lakini kipindi ambacho jogoo alipowika mara ya kwanza na mara ya pili, mtaalamu wetu akaanza kuwa na wasiwasi na kuhitaji kuondoka ile sehemu, lakini bibie Momyong alimshika mkono na kipindi ambacho alikuwa imemshikilia ngozi yake ilianza kubadilika na kuwa nyeupe nyeupe kama vile ya mzimu. Hali hii mtaalamu wetu Jongung baada ya kuweza kuiona iliweza kumshtua, lakini pia aliona bibi alikuwa amevaa baadhi ya nguo ambazo zilikuwa ni za watu waliopoteza maisha kwenye hiki kijiji. Hii ikamfanya mtaalamu wetu Jongung kutambua ya kwamba bibi huyu ndiye mhusika mkuu wa mauaji yote yanayojiri kwenye hiki kijiji, na akaamua kuondoka kuelekea nyumbani kwake. Lakini kipindi ambacho alikuwa anakatisha kuingia ndani, maua ambayo alikuwa amewekwa juu ya geti la nyumba yake kama mtego yaliweza kunyauka. Upande wa pili tunarudi kwa shemasi wetu. Kifo cha ndugu yake bwana kilimtia hasira na kuamua kwenda kumtafuta yule Mjapani na kufanikiwa kumkuta yupo ndani ya pango lililopo katikati ya poli moja akiwa ametulia zake akiotea moto. Kumbe bwana yule Mjapani kwenye ile ajali iliyotokea hakupoteza maisha. Shemasi wetu baada ya kufika hapa akaanza kumuuliza maswali huyu Mjapani kama yeye ndio chanzo cha mambo yote kwenye hiki kijiji au la. Hili zee la Kijapani bwana liliweza kutabasamu kwa furaha na kisha likatoa kamera na kumpiga picha mtaalamu wetu. Shemasi huyu akiwa bado haelewi ni nini aweze kufanya, ghafla alianza kuona yule mzee wa Kijapani akibadilika taratibu taratibu na kuwa bonge moja la kiumbe la ajabu lenye mapembe kichwani. Upande wa pili tukirudi kwenye nyumba ya mtaalamu wetu Jongung, baada ya kuweza kuingia ndani, alikuta nyumba nzima imeenea damu na familia nzima ikiwa imeuawa, na kipindi ambacho analia kwa uchungu mkubwa, mwanae aliweza kufika pale akiwa ameshika kisu. Jongung alivyoona tukio hili alibaki tu akilia huku akimwonea huruma mwanae. Ndipo mwanae akaamua kumpiga beto na baba yake pia. Huku tunamwona bibi Momyong akiwa amekaa na huzuni kubwa, kwani mtego wake wa kuweza kumkamata yule pepo mchafu umeweza kufeli, na alijua kwamba familia nzima ya mtaalamu wetu Jongung itakuwa imepoteza maisha. Kabla asubuhi kuweza kupambazuka, anafika yule mganga wa kienyeji na kuweza kupiga picha familia nzima na kisha kuelekea kwenye gari lake. Lakini kipindi ambacho alikuwa anahitaji kuzihifadhi zile picha, kwa bahati mbaya aliweza kudondosha boksi moja lililokuwepo ndani ya lile gari, na hapa tunafanikiwa kuziona picha zote za watu waliopoteza maisha kwenye hiki kijiji. Na hapa ndipo tunajua ya kwamba kumbe yule mzee wa Kijapani na huyu Sangoma wanafanya kazi kwa pamoja, na bibie Momyong alikuwa sahihi. Tunarudi nyumbani kwa Jongung, muda huu roho yake ilikuwa inaondoka taratibu taratibu, huku akikumbuka momenti nzuri ambazo alikuwa anazitumia yeye pamoja na mtoto wake, lakini pia maneno ambayo alikuwa anamwambia mwanaye ya kwamba yeye ni askari polisi na daima atamlinda, mikononi mwake atakuwa salama. Hapa ndipo tunafika mwisho wa picha yetu, lakini kama umependa video hii usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia wa kupata vigongo vikali kila siku.